Yaliyojiri kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi pamoja na michezo na burudani. Mimi ni Harriet Chija na mwenzangu ni Esero Maforo.
Naam. Naam, kumbuka pia mtazamaji unaweza kutuandikia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari na sitasoma ujumbe wako hapo baadaye. Na moja kwa moja tuanze taarifa yetu ya habari kwa kuangalia habari za kitaifa. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imekabidhi vifaa vya maabara vipatavyo 1696 kwa ajili ya shule za sekondari nchini vyenye thamani ya shilingi bilioni 16.9.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati akipokea vifaa hivyo kutoka kwa mzabuni Lab Equipment Limited, naibu kamishna wa elimu nchini Mwalimu Nicholas Bureta amesema vifaa hivyo vitasambazwa katika shule za sekondari za kata 1625 na shule kongwe za serikali 71 katika halmashauri ya mikoa yote na ya Tanzania bara. Taarifa zaidi na Godfrey Mbuya.
Nia ya serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bure na bora imeendelea kushika kasi baada ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupokea vifaa kutoka kwa mmoja wa zabuni Lab Equipment Limited. Akipokea vifaa hivyo jijini Dar es Salaam, Naibu Kamishina wa Elimu nchini Mwalimu Nicholas Bureta amesema vifaa hivyo vitasaidia kuongeza ufaulu wa wanafunzi katika shule za sekondari za kata 1625 na shule kongwe 71 katika mikoa yote ya Tanzania bara.
Uwepo wa vifaa hivi utasababisha mabadiliko makubwa chanya katika nyanja za sayansi, kwani sasa wanafunzi na walimu wataweza kufundisha na kujifunza kwa vitendo masomo yote ya sayansi katika shule zetu.
Kuhusu upungufu wa walimu wa sayansi, naibu kamishina huyo wa elimu nchini amesema serikali inatarajia kuajiri walimu wapya wa sayansi 3104 hivi karibuni.
Tayari tumeshatuma taarifa hiyo ofisi ya Rais TAMISEMI ili waanze kuwapanga katika shule mbalimbali kulingana na mahitaji ya shule inayohusika.
Aidha, TBC imebisha hodi kwa walengwa wa vifaa hivyo shule ya sekondari Makumbusho jijini Dar es Salaam, ambapo walimu na wanafunzi wamepongeza hatua hiyo na kuitaja kuwa kichocheo kikubwa katika kuhakikisha kwamba ufaulu wa masomo ya sayansi unaongezeka katika shule yao.
Kupatikana kwa vifaa hivi vya maabara kutasaidia sana ufaulu hasa kwa wanafunzi wa masomo ya sayansi. Kwa mfano sisi miaka ya nyuma, ukitoa mwaka jana, tulikuwa tunaendesha masomo ya sayansi lakini pasipo kufanya vitendo kutokana na uhaba wa vifaa.
Mfano mwanafunzi unakuta amejifunza kwa nadharia darasani, lakini anapokuja kwenye maabara anajifunza kwa vitendo zaidi na kupata majibu yale halisia. Alikuwa anaona kwa kuelezwa, lakini pale anafanya kwa vitendo na anaona kitu kilivyo real.
Tunaona wanafunzi wanaposoma kivitendo zaidi wanaweza kufafanua vizuri katika masomo yao ya sayansi, hivyo inapelekea kuongezeka kwa ufaulu.
Nitawashukuru sana serikali ya awamu ya tano kutugaia vifaa katika shule zetu, ili mradi wanafunzi tuendelee kufaulu katika kiwango cha juu kutumia vifaa hivi.
Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.